Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Usiku wa kuamkia leo, Paula au familia ya Kajala Masanja ilikuwa na tukio lake muhimu kabisa. Paula mwana wa Kajala amefungua duka jipya. Unaambiwa Paula amefungua duka jipya. Ukiangalia video hii hapo akiwa anaingia sehemu hiyo ya duka ambayo ilikuwa amealika watu mbalimbali, lakini by the way wadau wamekuja wakaendelea kuhoji. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba unahisi hili duka kafunguliwa na nani? Hongera sana shoga yangu. Unahisi hili duka amefunguliwa na nani? Lila mara ya kwanza semekana mkwanja wa Harmonize upo wa kutosha kwenye ile duka ambalo ilikuwa lina thamani ya milioni 500. Hili la sasa yuko na MARIO. Wadau wanadai ya kwamba huenda MARIO kaweka nguvu kubwa sana kwenye duka hili. Naambiwa MARIO huenda ameweka nguvu kubwa sana kwenye duka hili. Hebu acha tutazame video za matukio mbalimbali zinazoonyesha ufunguzi wa duka hili.
Duka alafu kuna mall. Hii ni mall, kuna sinema hii. Kuna duka alafu kuna mall.
Nafikiri umeweza kutazama video hizo, video ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Maoni na yenyewe yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akisema la kwake. Huyu hapa akaja akasema kwamba kila mwaka wanafungua duka, kabla ya mwaka haujaisha linakufa, hizo hela hazina kazi. Naambiwa kila mwaka wanafungua duka, kabla mwaka haujaisha duka linakuwa limekufa, hizo pesa hazina kazi. Lakini Paula kangu jamani, lakini mimi sitaki kujua Gigi kama Gigi, lakini mambo ni moto. WhatsApp wa inaumi, lakini Kajala kafanana na mke wa Jinako kweli kweli. Hiyo mimba Loti kaisahau nyumbani au chooni, lakini kwani jamani Gigi sijawahi kumkosa katika mambo kama haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akajifunze jamani, biashara ni kazi ngumu sana, na Rayvanny alikuwa anamtumia tu. Hongera sana MARIO. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa nahisi MARIO ameweka shingapi, mbona wakati huu hawajasema lina gharimu kiasi gani? Unaambiwa MARIO mbona hamjasema ni bei gani? Wengine wamempongeza MARIO kwa hatua hizi. Inasemekana Rayvanny alikuwa anamtumia, inaonekana kama Rayvanny MARIO yuko serious sana. Nampenda Paula jamani, Gigi mpaka sasa hivi Kashuhudia maduka mangapi? Naambiwa Gigy Money mpaka saa hizi kashuhudia maduka mangapi? Jamani, siku hizi wanawake wadangaji wanaishi maisha mazuri kuliko watafutaji. Unaambiwa wanawake wadangaji ni moja kati ya wanawake ambao wanaishi maisha mazuri sana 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 kuliko mtafutaji. Unaambiwa huenda Kajala Masanja, Paula mwana wa Kajala wanaishi maisha safi sana. Walimwengu wameendelea kuyapenda. Shikamoo Paula yaliandika hivyo, lakini huyu hapo Marioo amefanya kazi kubwa sana. Ukiishiwa tu hao wanasepa zao, wanaenda kumwangalia mwingine mwenye maokoto. Mambiwa Marioo kuwa makini, ukiishiwa tu wanasepa zao wanaenda kuangalia mwanamke mwingine, wanaenda kuangalia mwanaume mwingine ambaye anaweza kuwa na maokoto. Mambo mengi kwa kweli yameendelea kuzungumziwa, wengine wakimpongeza Marioo kwa hatua hii, inaonekana yuko serious, wengine wakimwambia awe makini sana na familia hii asije akamtokea ya Harmonize, wakimpongeza Paula, wengine wakidai ya kwamba kila mwaka hawa wanafungua duka, lakini kabla ya mwaka haujaisha duka hilo linakuwa limeshakufa, hizo pesa hazina kazi. Kwa kweli ni mambo mengi sana ambayo yanazungumziwa. Hebu andika maoni yako hapo chini na wewe subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.